Somesha. Lakini pia nimeikumbuka hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ahlul qur'ani hum ahlullah wa khassatuhu, wanaojishughulisha na Qur'ani watu hao ndio watu wa Mungu na ndio watu wake special, ni watu hasa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi ya kipekee. Lakini pia nimeikumbuka hadithi nyingine ya Bwana Mtume inayosema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kwa sababu tu ya kushughulika kwao na hiki kitabu cha Qur'ani, lakini pia atawadhalalisha na kuwadondosha wengine kwa sababu tu ya kukidharau na kukipa mgongo kitabu hichi cha Qur'an. Maneno haya yalimfanya mshairi mmoja akasema, Allahu akbar, inna kitaba Muhammadin wa dinahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru kutuba sawalifi indahu talaa alfajru fa atfiu alqindila. Qur'ani na dini ya Muhammad ni kama taa mbili, tochi mbili ambazo mtu akiwa nazo barabara yake ni safi, inang'ara na hakuna kitu ambacho kitampinga na kumrudisha nyuma asiweze kufika kutokamana na safari yake anayokwenda. Shauki alipokwenda katika kumpokea au kumsindikiza rafiki yake na kwenda haji, alimwandikia baadhi ya maneno kwa njia ya mashairi ambayo leo vijana wanayasoma, ila arafatillahi ya khaira zairin. Mwisho alimwambia, idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al'azumi al'atirati wa fadat min ad-dam'i al'uyun mahabatan li Ahmad baina as-sitri wal hujurat, mpaka mwisho akasema, faqul li rasulillahi ya khaira mursalin abuthu kama tadri min alhasarati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumat. Asema ukifika kwa mtume mpe salamu, lakini pia sema, mwambie mtume watu wako wamekuwa kama watu wa pango, ashabul kahfi, wamelala katika mikono yao wana nuru mbili, wana kitabu na wana sunna zako ya Rasulullah. Lakini kwa nini wanaishi katika kiza wakati wana nuru mbili wamezikamata? Haya ni malalamiko yanaakisi hali halisi ya baadhi ya Waislamu kuacha kushughulika na kitabu chao kwa kukihifadhi na kukisoma na kuwasomesha wengineo. Leo imekuwa mama zetu wale wakisikia wale wema waliotangulia kwamba mmoja alikuwa mumewe akitoka alikuwa akimwambia ya fulan ittaqillaha fina wala taakul harama fa innana nasbiru ala aljui fi dunya wala naqwa ala sabri nari jahannama yawma alqiyama. Alikuwa akimwambia hivyo mumewe, baba watoto, muogope Mungu sana kuhusu sisi, unaenda kazini, unaenda kutafuta, lakini usile haramu. Sisi tunaweza kuvumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia moto wa jahannam. Akirudi mumewe, kabla ya kufungua mlango, anamuuliza kam nazala alyawma min alquran, aya ngapi zimeshuka nisomeshe nami. Wa kam min hadithi rasulillahi hafidh, mtume kasema nini niambie nami. Masuala mawili ambayo yamekuwa mayatima leo kwa njia moja au nyingine yanaulizika, lakini kina mama hawayaulizi, hawaathiriki, si wao wala sisi na maneno ya Qur'an. Wanawake ukiwaambia utamaliza visigino kwa safari za umbea, amenipata kweli kweli. Lakini ukimwambia wailu likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada, unasemaje? Hakusikii. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, hakusikii. Lakini ukimwambia utaishia kunitafuna kunimeza, huniwezi, kanipata kweli kweli. Imekuwa yale maneno ya kwenye kanga yana athiri kuliko Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu kamteremshia mtume wake Muhammad. Wenzetu walikuwa wakichukua ndio dira ya maisha yao.
Mmoja anasema nilikwenda Maka nikasikia pale ongea, nikauliza mmezongea nini? Anasema inna fi dhalika almakan imra'atun la tatakallamu illa bilquran. Nimesikia pale yuko mwanamama maneno yake yote ni Qur'an, anachokisema yeye anakoti Qur'an. Hata maneno ya kawaida anasema, hata maneno ya kawaida anakoti aya ya Qur'an. Anasema nikajaribu kwenda nikasikiliza, nikamuona, nikamuuliza masmuki ya amatallah, unaitwa nani mama? Akanambia wadhkur fil kitabi Maryam. Nikamuuliza masmu abiki, baba yako? Sema inna arsalna nuhan ila qaumih. Nikamuuliza malladhi jaa biki ila huna, umefuata nini hapa? Akanambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Nikaemewa, nikatafuta uchokozi wa swali ambalo atakuwa anakosa jibu. Akamwambia alaki auladun, una watoto? Asema au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, wa kike na wa kiume niko nao. Akaleta ngamia wake, akamwambia hal tarkabina naqati, niko tayari kupanda ngamia wangu? Akamwambia wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Akapanda. Alipokaa juu ya ngamia akasema bismillah subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Sasa nikamuuliza nikupeleke wapi? Akanambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, twende upande huo. Asema wakati anamkokota akawa anajaribu kuimba na sauti kubwa ili kumchokoza, atasemaje katika Qur'ani, wewe wacha kuimba. Akamwambia waghdud min sautik waqsud fi mashika waghdud min sautika inna ankara alaswat. Nikamuuliza huko tunakokwenda tutamaliza siku ngapi? Akaniambia thalatha layalin sawiya. Anasema tulipofika nikamuuliza hal turidina ta'aman, je, unataka kula? Akanambia inni nadhartu lirrahmani sauman. Wakati anataka kuftari sasa, watoto wake wako pale, akatafuta hela akazikosa, nikajua anataka kutafuta iftari yoyote, akataka kuwatuma watoto marikiti. Sasa nikasema hapo nitamkamata, sijui kuna aya gani katika Qur'ani ya kuwatuma watoto marikiti. Akawa anasikiliza, akaambia watoto wake fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzuru ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Wale watoto wakaondoka. Nikamuuliza ma asma'uhum? Sawadhkur fil kitabi Musa wadhkur fil kitabi Ibrahim ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Lamma akalat, alipokula akalala kidogo kujipumzisha, nikamwona hali imebadilika. Nikamuuliza una nini? Kanambia wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Roho ikatoka akafariki. Nasema alipofariki nikamuota usingizini, ya amata Allah aluki la, akanambia innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kwa nini nimekitoa kisa hiki kifupi au kirefu? Kwa sababu ya kuakisi maisha ya watu na Qur'an haitoki, imehifadhiwa na ndiyo imebadilika, imekuwa ndo maisha yao. Sisi tukishughulikia Qur'an kwa kuihifadhisha watoto wetu, makongamano kama haya katokezea kama hivi, support hafla inayohusu dini, wallahi tutapata baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Tena baraka zitashuka kutoka mbinguni na ardhini, kwa sababu hiki kitabu Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumekiteremsha na sisi tutakihifadhi. Tutakihifadhi vipi? Kuwatoa vijana kama hivi wakawa navyo katika vifua vyao, wakawa nakisoma na ni maisha yao yote. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa Qur'ani na tuwe ni wenye kuifanyia kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.